PS3 ni mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma. Mradi huu ni wa miaka 5 unaofadhiliwa na serikali ya Marekani. Katika utekelezaji wake, PS3 inafanya kazi katika mikoa 13 ya Tanzania bara na halmashauri 93 ili kuimarisha huduma za umma kwa njia ya utawala bora, fedha, rasilimali watu na mifumo ya tehama. Mwaka 2017, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Marekani USAID kupitia mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma PS3 waliunda mfumo wa uhasibu na utoaji wa taarifa katika vituo vya kutolea huduma FFARS na kuboresha mfumo wa kuandaa mipango na bajeti za mamlaka za serikali za mitaa PlanRep. Na mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2017, mifumo hii miwili ya PlanRep na FFARS ilizinduliwa rasmi mkoani Dodoma na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaendelea kufanya mambo makubwa pamoja na kuweka mifumo mbalimbali, na tumeweza kuweka pia mifumo ya ukusanyaji wa mapato ambayo tumeiweka nchi nzima. Ukienda mahali popote pale unaweza kukusanya. Hiyo ni historia ambayo tunaendelea kuiweka. Na leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaenda kuweka historia nyingine kwa kuweka mfumo ambao unaenda kuandaa mipango, kuandaa bajeti na kutoa taarifa kuanzia ngazi ya vituo vya kutolea huduma mpaka ngazi ya wizara. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Jordan Rugibanda aweze kutupa salamu za mkoa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Simbachawene kwa kutimiza wajibu wake, kwamba na yeye sasa shughuli ambazo zinafanywa na dhamana wizara yake na zenyewe zinafanyikia Dodoma. Tunakupongeza, hongera sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipoambiwa unakuja mimi nilisita. Nilihisi labda wenzangu hawajapata ratiba yako vizuri, kwa sababu ulipotoka tu Cuba ulikuwa na ziara, na juzi nimekupokea usiku ukitokea Morogoro, lakini Jumapili ukawa na shughuli, jana, leo asubuhi ulikuwa bungeni, na ukitoka hapa tuna kikao cha korosho. Kwa nilihisi hutokuja, lakini nilipocheki na waziri wangu akanambia hapana, katika vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri anavipa umuhimu ni pamoja na hili, kwa sababu yeye mwenyewe ndio muasisi wa jambo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakupongeza sana katika hili.
Nimkaribishe sasa mkurugenzi wa mradi wa PS3 Dr. Emmanuel Malangalila kwa ajili ya kutoa salamu zake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ni siku ya uzinduzi wa mifumo miwili ya kielektroniki ikiwa ni hatua muhimu ya serikali ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Moja ni mfumo mpya wa kuandaa mipango na bajeti za halmashauri PlanRep. Nyingine ni mfumo mpya wa uhasibu na utoaji taarifa za kifedha katika halmashauri kwa ngazi ya vituo vya kutolea huduma, yaani ni Facility Financial Accounting na Reporting System. Mifumo hii miwili itaimarisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi wa matumizi ya fedha katika halmashauri na katika ngazi za vituo vya kutolea huduma, na hivyo utoaji huduma kwa wananchi utaboreka zaidi. Uzinduzi huu unafanyika baada ya watumishi 4 kutoka ngazi ya kila mkoa na 5 kutoka kila halmashauri wanaohusika na mipango na usimamizi wa fedha pamoja na watumishi wa TEHAMA katika ngazi hizo kupata mafunzo ya zaidi ya wiki ya namna ya kutumia mifumo hii mipya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ya utayarishaji wa mifumo hii mipya imefanyika na watumishi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Utumishi, E-Government Agency, Wizara ya Fedha na Mipango na Sector Ministries, wakishirikiana na watumishi wa mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta ya umma, yani Public Sector System Strengthening Project.
Dhumuni ya mradi wa PS3 ni kutoa msaada wa kitaalamu kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuimarisha mifumo serikalini katika ngazi ya taifa na ngazi ya halmashauri ili kusaidia kuboresha utoaji wa huduma za jamii hususani jamii za pembezoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumezoea kwamba kunapokuwa na jambo kubwa linalohitaji kufanyika kama vile uundwaji wa mifumo, basi kazi hii anapewa mtu wa nje kuifanya. Changamoto kubwa kwa hili ama hilo inakuwa kulazimika kutafuta mtaalamu wa nje kila tatizo linapotokea, ikiwa ni pamoja na matengenezo, kwani wataalamu wa ndani wanakuwa hawajawezeshwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba hapa Tanzania tunao wataalamu waliobobea katika uundaji wa mifumo na hilo limedhihirika katika uundwaji wa mifumo hii miwili. Hatujatumia mtaalamu wa nje hata mmoja. Mifumo hii imetengenezwa na vijana wa Tanzania wanaofanya kazi kwenye ofisi ya TAMISEMI, mikoa na halmashauri, pamoja na wataalamu wengine kutoka wakala wa serikali mtandao, yani e-Government Agency, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia na mradi wa PS3, wakiongozwa na mwanadada pekee kwenye timu hii anaitwa Nseya Kipiliango. Kwa kuwatumia wataalamu wetu wa ndani, mifumo hii imerahisishwa kwa watumiaji na pia kuruhusu maboresho kwa kadiri watumiaji watakavyokuwa wakikutana na changamoto mbalimbali katika utumiaji. Kupitia mifumo hii, serikali itaweza kuwajibika kwa wananchi kwa sababu kutakuwa na mifumo ambayo itaboresha uwazi na uwajibikaji na hivyo kuchochea utoaji wa huduma. Hii inatokana na mifumo hii kutumika mpaka ngazi ya chini, yani ngazi ya vituo vya kutolea huduma, yani shule za msingi, shule za sekondari, zahanati, vituo vya afya na kadhalika, na hivyo kumgusa mwananchi moja kwa moja.
Information management systems, both of which will contribute to efficient and transparent public service delivery and provide a clear mechanism for accountability. Transparency and accountability at all levels of government. Yes, transparency and accountability at all levels of government can reduce corruption and improve the delivery of public services. These two financial management systems we are inaugurating today will shine the spotlight of transparency on the use of hard-earned money of Tanzanian taxpayers. I know that President Magufuli and you and your fellow ministers here today have joined the battle against corruption, and you are determined to make each shilling contribute to the delivery of effective government services. I believe that these tools will help your colleagues in government accomplish that task.
Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwamba hapo awali kulikuwa na mifumo kwenye ngazi za halmashauri ambayo ilikuwa inakaa kwenye kompyuta moja moja, yani standalone system, ambayo ilikuwa inafanya kazi ya uandaaji wa mipango kuwa mgumu kutokana na mifumo kutowasiliana kutoka ngazi ya halmashauri na ngazi nyingine. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba mifumo iliyokuwepo ilikuwa haiwasiliani. Aidha, kutokana na changamoto hizo, mifumo iliyokuwepo kwenye ngazi ya halmashauri ilisababisha zoezi la kuandaa bajeti za halmashauri kuchukua takriban miezi 6 au zaidi tangu pale miongozo ya bajeti inapotolewa hadi kukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika matumizi ya mifumo iliyokuwepo hasara zilikuwa ni nyingi, ikiwepo gharama kubwa kwa mamlaka za serikali za mitaa zote kuandaa bajeti, ambapo inakisiwa kwamba iligharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 katika mchakato wa kuandaa bajeti kwa nchi nzima. Gharama hizo zinajumuisha gharama za safari, posho za kujikimu, shajara, kumbi za mikutano, lakini pia watumishi zaidi ya 15 kutoka kwenye kila halmashauri walikwenda kwa ajili ya maandalizi ya bajeti na hivyo kutokuwepo kwenye vituo vyao vya kazi. Lakini pia ilitumika magari na mafuta, lakini pia safari hizi zilipelekea hata kutokea kwa ajali na hata kupoteza baadhi ya watumishi wetu. Baada ya kuonekana kwa changamoto hizi zote, na hasa ya muda, lakini na rasilimali nyingi kutumika, wakati watu wangeweza kufanya wakiwa kwenye vyumba vyao vya ofisi, badala yake walisafiri umbali mkubwa na kuchukua muda mwingi, lakini pia na rasilimali nyingi. Ofisi ya Rais TAMISEMI iliamua kuchukua hatua za kuandaa andiko kwa lengo la kuwasilisha kwa Katibu Mkuu Hazina, na ndipo mchakato wa maandalizi ya mifumo iliyopo hii ulipoanzia. Kupitia ushirikiano wa mazungumzo yetu hayo na Wizara ya Fedha, ndipo wadau wa maendeleo kupitia mpango wa PS3 walipojitokeza kwa nia ya kusaidiana na serikali katika kuhakikisha kuwa mfumo wa PlanRep unakuwa wa kisasa, yani centralized and web-based unified planning and reporting system. Mfumo huu wa pili ambao utafanya kazi kwa mfumo wa kusimamia utoaji wa huduma ya elimu na afya pamoja na ushirikiano na kazi nzuri iliyofanywa na wataalamu, lakini mchango wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto ni mkubwa sana, na tunaomba tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nieleze faida za mfumo hii miwili kama ifuatavyo. Kwanza ni kwamba mifumo hii itaokoa gharama kubwa za halmashauri na serikali kwa ujumla. Pili, italeta mapinduzi na ufanisi wa serikali katika utendaji na utoaji wa huduma za jamii. Faida nyingine ni kwamba itasaidia katika kupunguza muda uliokuwa unapotea hapo awali na kuleta maendeleo kwa kasi kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa. Faida nyingine ni kwamba itadhibiti udanganyifu katika maeneo ambayo fedha zinakusanywa kutoka kwa wananchi au wateja na wadau wa maendeleo na serikali kuu. Na faida nyingine, itatunza taarifa za mapato yote yanayopatikana na kutoa stakabadhi stahiki kwa malipo halali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuzindua mifumo hii leo, bajeti za nchi nzima kuanzia ngazi ya mkoa hadi wizara zitaunganishwa na kutumwa moja kwa moja na kupokewa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hali hii itasaidia kuepuka hasara kubwa zilizokuwapo awali kabla ya mfumo kutumika.
Ndugu washiriki, ni dhahiri kabisa kwamba mifumo hii ina manufaa yake, na mifumo yenyewe ni hii ya PlanRep pamoja na FFARS. Ni dhahiri ukamilishwaji wa mifumo hii utasaidia kuongeza uwazi na uwajibikaji kwa watumishi, hasa wa eneo la mapokezi na matumizi ya fedha za umma. Hii ni kuanzia katika vituo vya kutolea huduma za elimu na afya mpaka katika ngazi ya halmashauri. Aidha, kwa kuzingatia sera ya ugatuaji wa madaraka kwa wananchi D by D na kupitia utaratibu wa serikali kuu wa kupeleka fedha za matumizi ya kawaida na za shughuli ya maendeleo moja kwa moja katika vituo vya kutolea huduma za elimu na afya, mifumo hii itasaidia sana kusimamia mapato na matumizi sahihi ya fedha za serikali na kuleta maendeleo ya haraka kwa wananchi. Ni jambo la faraja pia kuona kuwa mifumo hii ambayo imesanifiwa na kuboreshwa kupitia ufadhili wa wenzetu wa PS3 inamilikiwa na kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa asilimia zote 100. Ni jukumu la wahusika wote kuanzia ngazi ya msingi za halmashauri za mamlaka ya serikali za mitaa na kwenye wizara na taasisi za serikali zinazohusika na mipango, bajeti na matumizi ya halmashauri kuhakikisha kwamba zinatumika vizuri. Mfumo huu ni rafiki, mfumo huu ni funganifu na hautakuwa na matoleo mapya ya mara kwa mara. Vile vile mfumo huu una manufaa makubwa kuwezesha halmashauri zote nchini kutoa taarifa za uwiano sahihi na kwa urahisi zaidi. Mifumo hii miwili itaunganisha idara na vitengo ndani ya halmashauri zetu na kuwezesha wataalamu wanaoandaa taarifa za uandaaji wa mipango na bajeti pamoja na utekelezaji wake wafanye kazi kama timu moja, kwa kuwa mifumo hii imejumuisha matakwa na mahitaji ya sekta zote zilizoko katika halmashauri zetu. Mifumo itawezesha kupata taarifa sahihi za fedha kuanzia ngazi ya kituo, idara mbalimbali, halmashauri yenyewe, mkoa, mpaka wizara za kisekta na ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndugu washiriki, nini wajibu na maelekezo na maagizo kwenye hili? Kufuatia kukamilika kwa mifumo hii miwili, sasa ni wajibu wa kila mkoa, halmashauri na vituo vya kutoa huduma za elimu na afya kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa mamlaka zinazohusika tena kwa wakati. Vile vile, ngazi zote za mamlaka ya serikali za mitaa lazima zitoe taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi wanaowahudumia kupitia mikutano ya hadhara, mbao za matangazo kama vile tovuti zipo kwenye maeneo hayo, vyombo vya habari na njia nyingine yoyote ile ambayo inaweza kufikisha ujumbe. Ndugu washiriki, kuanzia sasa hatutarajii kuona kituo chochote cha kutoa huduma za elimu na afya kilichopo chini ya halmashauri kinakuwa na matumizi yasiyozingatia taratibu, kanuni na sheria za fedha za umma au kubadilisha matumizi ya fedha bila kuwasiliana na mamlaka husika. Matumizi ya fedha yafanyike kutegemea chanzo cha fedha kilichopokelewa kwa wakati na kwa mujibu wa bajeti iliyotengwa kwa mwaka huo husika. Ndugu washiriki, mifumo hii imeshirikisha sana wizara za kisekta zote na taasisi za serikali ikiwemo wakala wa serikali mtandao e-Government Agency, kuanzia hatua za awali za ukusanyaji wa mahitaji hadi utengenezaji wa mifumo yenyewe. Hivyo, iwapo kuna mdau anataka kushirikiana na serikali, anapaswa kutumia na kuboresha mifumo hii na sio kuleta mifumo mingine kutoka mahali pengine. Wingi wa mifumo huondoa ufanisi na uwajibikaji, lakini mfumo huu ni mfumo imara, mzuri na ni wa gharama nafuu. Serikali inayo matarajio makubwa na mifumo hii, na nitapenda ofisi ya Rais TAMISEMI na ofisi yangu zipate taarifa zote za mipango, bajeti pamoja na taarifa za fedha zinazopokelewa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa wakati na zikiwa katika ubora wa hali ya juu, kwa sababu sasa mtandao huu tutakuwa tumeuimarisha baada ya kuwa nimeuzindua hapa. Aidha, ni vyema sasa mapungufu na dosari zinazojitokeza kwa kufungaji wa hesabu za mwisho wa mwaka hasa kwenye ngazi za halmashauri ziondoke kabisa kupitia mifumo hii. Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa hii kuwafahamisha viongozi na watendaji pamoja na wananchi wote Nchini kwamba lengo la matumizi ya mifumo ya TEHAMA ni kuongeza uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika utendaji wa kazi wa shughuli za serikali na isitumike kukwamisha shughuli au utaratibu wa kazi za serikali. Hivyo ni muhimu sasa itumike vizuri na kwa ufasaha ili kuleta tija inayotarajiwa. Na napenda pia niagize kitengo chetu cha e-government kufanya mapitio kwenye mifumo hii ya mara kwa mara kubaini matumizi yake, mwenendo wake, na kama kuna tatizo lolote lile tushirikiane kwa pamoja katika kuondoa dosari zilizopo. Napenda kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo wa USAID na wadau ama balozi wa Marekani na wadau wengine waliochangia mradi huu, na naomba tuendelee kushirikiana katika kuimarisha na kufanya mfumo huu kutumika kwa ufanisi katika ofisi zote zinazofanya kazi na halmashauri zetu nchini. Lakini pia nitumie nafasi hii kuishawishi serikali ya Marekani iweze kuingiza mikoa 13 iliyobaki ili iweze kujumuishwa kwenye miradi ya PS3 tuweze kupata mafanikio zaidi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini mchango wenu na tutaamini kuwa nyie ndio wadau wa kweli, ndugu na marafiki wa karibu na wa kudumu vile vile katika kuleta mabadiliko ya maendeleo ya haraka nchini kwetu Tanzania. Baada ya maelezo hayo, sasa niko tayari kuzindua rasmi mifumo miwili mipya ya kielektroniki ambayo ni mfumo wa kupanga mipango, kuandaa bajeti na kutolea taarifa za hotuba za utekelezaji wa budget, PlanRep, Plan Budgeting and Reporting System, pamoja na mfumo wa kufanya malipo kwa kutoa taarifa za fedha ambazo zimetumwa kwenye vituo vya kutolea huduma, Facility Financial Accounting and Reporting System.
Wamarekani ziwafikie, Wamarekani ziwafikie. Isa, Isa.
Hizi ni salamu zangu za dhati, salamu za upendo, salamu zinazotoka katika uvungu wa moyo wangu, salamu adhimu katika nchi yetu ya Tanzania. Salamu hizi ziende moja kwa moja kwa serikali yetu ya Tanzania. Salamu hizi zivuke milima na mabonde, ziwafikie ndugu zetu wa Marekani. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Hapa kazi tu.
Oh, hapa kazi tu.
Twende wote.
Hapa kazi tu.
Yeah.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Ah, hapa kazi tu.
Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Oh,
Hapa kazi tu.
hapa kazi tu.
Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, mgeni wetu rasmi, Bila kupepesa maneno, kama tungekuwa mtaani ningesema hawa mawaziri wako waliokopo hapa tungetumia neno la kienyeji, majembe, majembe haya. Mifumo hii miwili kwa lugha rahisi inaipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati kesho asubuhi. Bilioni 4 kwa ajili ya kukaa. Tunatumia bilioni 4. Wakati nasikia taarifa hii nilikuwa napata kizunguzungu kidogo. Ingejenga vituo vya afya na zahanati ngapi kule vijijini? Lakini mheshimiwa, mifumo hii inayozinduliwa leo inakwenda kumaliza tatizo kati ya wananchi na serikali yao. Maswali yatatoka wapi wakati tumeshaambiwa na mheshimiwa waziri kwamba jicho moja sio sawa na majicho mengi? Kwamba mwananchi atapanga, watakubaliana katika halmashauri yao, itaingizwa kwenye mfumo. Tuambie watu kwa lugha rahisi, tusitumie terminology ngumu. Itaingizwa kwenye mfumo kwamba tunataka maji Tandahimba, na bajeti inapotoka inashughulikia maji, sio trekta. Lakini mara ngapi tumesikia mpaka kwenye documentary wanasema dawa mpaka zinaharibika kwa sababu hayakuwa mahitaji yao. Lakini hebu tuangalie kuna halmashauri ngapi katika nchi yetu ya Tanzania, zote zije zikae Dodoma wajadili bajeti ndio waende. Ndugu zangu, hivi baada ya uchumi wa kati tunatakiwa twende kwenye uchumi gani? Mimi nadhani twende huko kabla kati, nadhani wakati tumeshamalizana nao. Kocha, nenda kawaambie wakuu wa mikoa wote warudishe kwa wananchi. Dada yangu Jenista Mhagama, waziri wangu Simbachawene, tujengeni nchi. Hebu niambie katika mifumo hii ya FFARS pamoja na ule PlanRep, jinsi gani inakwenda kuwasaidia Watanzania, jinsi gani inakwenda kuchochea maendeleo ya Tanzania kwa haraka. Tusipojipongeza hili, mnataka nini tena? Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, nikiwa mnyenyekevu mbele yako, mifumo hii imetengenezwa na wazalendo wa Tanzania. Mara ngapi tuna haya mtaalam kutoka nje kwa ajili ya kutuunganishia waya katika nchi yetu?
Oh, oh,
Mara ngapi tumefanya, lakini wataalamu hawa wameriski ndoa zao, Mheshimiwa Waziri, lakini wakasema mimi mzalendo nchi yangu kwanza.
oh,
Mimi mzalendo nchi yangu kwanza. Hebu tusemeni jamani, mimi mzalendo nchi yangu kwanza. Kila mmoja wetu aseme mimi mzalendo nchi yangu kwanza.
mimi,
Wazalendo hawa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika timu hii ya watu zaidi ya 20 kulikuwa na mwanamke mmoja. Utampa zawadi gani?
oh, oh.
Tuimbe wote.
Ah,
Hapa kazi tu,
waziri wangu waziri wangu afya, waziri wangu Majaliwa, oh,
hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu,
Aya, nyanyukeni mtunze sasa jamani,
hapa kazi
wa Marekani,
muda wa kutunza huu.
hapa kazi tu,
wa Marekani,
hapa kazi tu,
waziri wangu Bene, oh,
hapa kazi tu, hapa kazi tu,
tupige makofi wote, tupige makofi wote.
hapa kazi tu, hapa kazi tu,
Waziri wangu Majaliwa, Magufuli, Magufuli,
hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu,
Baba ye, twende pamoja, twende bega kwa bega, twende pamoja, tuwe na uzalendo, hapa kazi tu.
Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Oh,
Hapa kazi tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati unawakabidhi tuzo na zawadi wataalamu wetu hawa, naomba yule mwanamama mpe nafasi ya upendeleo. Ameriski ndoa yake baba. Waziri wangu Simbachawene, baba yangu, sijui unaeleweka? Mkuu wangu wa mkoa wa Dodoma, unanielewa vizuri? Majina yao yaende yakaandikwe kwenye vitabu vya kumbukumbu. Wameitoa kimasomaso Tanzania. Na wakati unatoa vyeti, naomba uwaambie ndugu zetu wa Marekani, kwa sababu hiyo lugha mimi siijui, waambie tunasema asante. Waambie kwa ile lugha mnayoelewana ile, waambie tunawashukuru sana, wasichoke. Na baada ya miaka 5 waongezewe mitano mingine mingine 10, waendelee kusaidia Tanzania. Mwisho kabisa naomba tupige makofi, tukisimama itakuwa vizuri.
hapa kazi tusimame wote,
Wote hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
oh, tusimame hapa kazi, twende pamoja, twende pamoja.
Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha,
Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Malangalila asante sana.
mawaziri wetu wote, hiyo wote,
PS3 asante sana. PS3 asante sana.
Hapa kazi tu.
Dr. Malangalila, Mungu akulinde.
hapa kazi tu, mawaziri wetu, viongozi wetu.
Hapa kazi tu. Hapa kazi tu.
Lakini licha ya wataalamu hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vipo
Hapa kazi tu.
Oh, daddy.
vichwa vinne ambavyo ndivyo vilivyokaa na kujadiliana na mpaka kufikia mwafaka kwamba hii mifumo ni lazima kwa Tanzania.
Jamani Dodoma, yeah,
Hapa kazi tu.
jamani Marekani, yeah,
Hapa kazi tu.
waziri wetu Majaliwa tunasema,
Hapa kazi tu.
waziri wetu wa afya tunasema,
Hapa kazi tu.
oh baba eh, oh baba,
Hapa kazi tu.
oh Majaliwa eh, oh baba.
Uwepo wa mifumo hii miwili itawezesha kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Na nitoe mfano na katika sisi sekta ya afya, watu watapanga wenyewe vipaumbele, na huwa napenda kutoa mfano mmoja, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hivi mtaamua kujenga ofisi ya mtendaji wa kijiji au kata, au kujenga zahanati, au kujenga vyoo na madarasa kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo mimi naamini itatusaidia sasa kujikita kwenye vipaumbele.
Taarifa zote za kiutendaji, za fedha, za shughuli zote zinazoendelea katika halmashauri zetu na wilaya kwa ujumla zitakuwa zinaonekana moja kwa moja kwenye system ya serikali. Sasa hii ina faida kubwa kwenye mambo ya usimamizi, kwenye mambo ya ufuatiliaji na hata kwenye kupima, kuangalia ni kiasi gani sasa investment iliyowekwa kwenye shughuli hizi za serikali imeweza kuleta tija kwa wananchi husika.
Mifumo hii ya PlanRep na FFARS, moja inaenda kwa ajili ya kufanya mipango. Kwenye mipango tunahitaji takwimu sahihi. Takwimu kuanzia idadi ya watu, ukubwa wa ardhi, ukuaji wa uchumi, eneo la kilimo na vitu kama hivyo. Lakini matumizi ya fedha ya bajeti ya serikali inakwenda katika maeneo ya elimu, afya, maji, miundombinu ya barabara. Hii system mpya kwa mfano ya PlanRep itaweza kutusaidia kujua fedha hii inakwenda kufanya nini katika eneo la afya, kwenye eneo la maji, kwenye eneo la barabara, lakini inakwenda kuhudumia watu wenye wingi kiasi gani. Lakini tunakwenda kujua tukifanya jambo hili mwaka huu, maana yake tumebakiza kitu gani. Lakini PlanRep inakwenda kupunguza mlolongo wa kufanya kazi kwa makaratasi kwa muda mrefu. Mimi nimefika kwenye halmashauri mwaka jana 2017. Tumetumia kutoka mwezi Agosti mwaka jana mpaka mwezi wa tatu tunafanya tu mambo ya planning, futa, chola, andika, kaa, andika, lakini mwisho wa siku tena unakuja kukuta bajeti mlioiandika haikubaliki kwa sababu TAMISEMI mlikuwa hamjaifikisha, ndio mnafikisha makaratasi ndio wasome sasa, alafu waseme hii ndio, hii hapana. Lakini saa hizi unaandika kutoka kule kwenye eneo linalohusika, Unaipeleka kwenye system ya TAMISEMI. Kwa hiyo wakikwambia hii wameipa green flag, maanake imepita. Kwa hiyo huhitaji tena kusumbuka. Kwa hiyo itakwenda kutusaidia katika kufanya kazi kwa muda mfupi, kuongeza ufanisi, lakini vile vile kupunguza gharama kubwa ya kupoteza muda, fedha na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuzunguka tu.
Uwajibikaji utakuwa umerahisishwa sana. Kwanza, pesa hii itapopelekwa kwenye eneo husika inapotakiwa, ina maana ufuatiliaji utakuwa mrahisi, lakini pia matumizi ya zile pesa itakuwa yamerahisishwa kwa kiasi kikubwa kwa kutumia mfumo. Halafu pia kitu kingine ambacho kitakuwa kimesaidia huu mfumo ni kwamba kutakuwa mtu kiongozi yeyote utakuwa unaweza kuaccess kwamba je, hii pesa iliyopangwa imepangwa kwamba kulingana na mahitaji. Yaani sasa hivi tutaweka vipaumbele zaidi.
Kwa kweli experience ilikuwa inaonyesha kwamba hata kwenye kuibua vipaumbele na kuvitafsiri katika mifumo ya PlanRep ambayo ilikuwa ni standalone, ni mfumo unaojitegemea, haiongei na mifumo mingine na hakuna uratibu na usimamizi wa moja kwa moja wa mamlaka ya mkoa kwa maana ya RS kwenye maandalizi ya mpango kupitia mfumo. Kwa hiyo mara zingine mnajifunza kwa makosa na watumishi kwenye halmashauri kila siku wanahama. Kwa hiyo ninachoweza kusema kama uzoefu, ilikuwa ni kazi inayochukua muda mrefu, kazi inayochukua gharama kubwa sana, lakini ni kazi ambayo ilikuwa ina opportunity cost ya kwamba ama umtoe mtaalamu ambaye alikuwa anawajibika kipindi hicho akatoe huduma kwa wananchi, asitoe huduma hiyo aende akafanye vikao vya kuandaa bajeti na kwenye kutetea bajeti. Hustle yote hiyo inakuja inaondolewa kwa uwepo wa mifumo, kwa maana ya kwamba sasa wataalamu watatumia muda mfupi kuandaa makadirio yao na drafts, halafu wachache wataingiza kwenye system, and then baada ya hapo kama ngazi ya mkoa nao wanatoa maoni yao kwa njia ya kimtandao bila hata kukutana na wataalamu, na baadaye sasa mfumo unaweza ukaidhinisha mipango na bajeti hiyo na ikaendelea.